Pendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunayo fursa nyingine njema tena siku ya leo tunapoendelea kutafakari neno la Mungu kuhusu ufunuo kuhusu madhabahu. Na anayekuletea maneno ya Mungu ni mimi mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa huduma ya madhabahu ya Kristo. Na kitabu ambacho tulikuwa tumekianza kukitafakari ni Ufunuo wa Yohana sura ya 8 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Ufunuo wa Yohana sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 5, neno la Mungu linasema: hata alipoifungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Nami nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi. Kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Tuombe. Baba, tunakushukuru tena kwa fursa hii ya maisha ambayo umetupa katika kipindi hiki. Tunapokuja mbele zako, tunakuja kwa toba katika damu yake Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Ni wewe peke yake Bwana unayetutakasa sasa na kutusaidia tunapotafakari. Roho Mtakatifu wa Mungu atuwezeshe kuweza kufahamu kwa undani na kuweza kuomba na kuweza kupata matokeo. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, katika kipindi kilichopita nilifafanua kidogo kwa habari ya madhabahu, na leo natamani niendelee mbele kidogo kuonyesha umuhimu wa madhabahu hasa kwa sisi wa Kristo ama kwa mtu yoyote ambaye anaamini. Lengo la madhabahu ni kuachilia nguvu. Kwenye Biblia utakutana na maneno mawili. Neno la kwanza ni uwezo na neno la pili ni nguvu. Uwezo maana yake ni uhalali wa kisheria. Nguvu maana yake ni utekelezaji wa hiyo sheria. Kwa hiyo naweza nikasema katiba inawakilisha uwezo, alafu watendaji wa hiyo katiba wanawakilisha nguvu. Kwa hiyo uwezo ni uhalali wa kisheria na nguvu ni utekelezaji. Sasa kwenye Biblia, kwa mfano kwenye Wakorinto wa kwanza ile sura ya pili ule mstari wa 4 na wa 5. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 4 na wa 5 anasema hivi: na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili ya Roho na za nguvu. Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Nguvu manake matokeo, matokeo ya hicho ambacho unatakiwa kufanya. Alafu ukienda kwenye Wakorinto wa kwanza hiyo sura ya 4 mstari wa 20. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20 anasema hivi: maana ufalme wa Mungu haui katika neno, bali katika nguvu. Ufalme wa Mungu haui katika neno, bali katika nguvu. Yaani tafsiri yake ni kwamba neno mtakalolisema lazima lilete matokeo, kwa hiyo nguvu. Sasa kazi mojawapo ya madhabahu ni kuachilia nguvu kwenye lile neno la Mungu. Ndiyo lengo la madhabahu. Kwa mfano, neno la Mungu linasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo mimi ili nisiwe na Mungu mwingine ninahitaji nguvu za ndani, kwa sababu ndani ya nafsi yangu kuna vitu vinaweza vikanishawishi niwe na Mungu mwingine. Neno la Mungu linasema usiue. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndani yangu ninatakiwa niwe na nguvu ya kutokuua. Kwa hiyo ninapozungumzia nguvu, ninazungumzia utekelezaji wenye matokeo kwenye maisha. Ndio lengo. Ndio maana unakuta kwamba nilisema katika kipindi kilichopita kwamba katiba inatakiwa itekelezwe na ziko mamlaka za kuhakikisha katiba inatekelezwa. Kwa mfano, wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunayo fursa nyingine njema. Katiba na wale ambao wamepewa kuiongoza katiba wanawezeshwa. Wanaoiongoza katiba huwa hawafanyi mazoezi, lakini FFU wanafanya mazoezi na wanatakiwa waishi maisha fulani ya nidhamu itakayowasaidia kwamba miili yao iwe fit, iwe vizuri. Hiyo ndio nataka uone. Kwa hiyo FFU wanawakilisha nguvu, jeshi la wananchi wanawakilisha nguvu, jeshi la polisi wanawakilisha nguvu.
Na wanafanyishwa mazoezi mara kwa mara, na kwa hiyo wana vifaa pia vya kutendea kazi hata kwenye ufalme wa Mungu pia. Kwa mfano kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 12, Ufunuo sura ya 12 tukianzia ule mstari wa 7, anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Unaona, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye washtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni yenye mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache. Kwa hiyo ili sisi tuweze kuwa na nguvu, ni lazima tuwe na madhabahu yenye nguvu, na madhabahu yenye nguvu ni Yesu Kristo. Ameshaifanyia kazi, na Mungu Baba aliweka hiyo madhabahu ya Yesu Golgota, ambapo kwa jinsi ya roho panaitwa Sodoma na Misri. Niliwasomea huo mstari kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 11 ule mstari wa 7 na 8. Anasema hata watakapomaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua, na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri, tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Kwa hiyo Sodoma na Misri kwa jinsi ya roho, pale Golgota panawakilisha lango la Sodoma na Misri, ama njia panda ya Sodoma na Misri, na msalaba wa Yesu uliwekwa pale. Sodoma inawakilisha uzinzi na uasherati, Misri uchawi na uganga. Kwa hiyo Yesu aliuawa kwenye njia kuu ya uzinzi na uasherati na uchawi na uganga. Kwa maana nyingine, kwa sisi wa Kristo hatutakiwi kuogopa uchawi na uganga, na hatutakiwi kumilikiwa na uzinzi na uasherati. Kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi nataka uone kitu hapo. Madhabahu kwenye Agano la Kale walikuwa wanaweza wakatumia mawe, lakini kuna maelekezo Mungu akaja akasema kwenye Biblia utakuta kuna madhabahu ya mawe, kuna madhabahu ya mti wa mshita, kuna madhabahu ya dhahabu, kuna madhabahu ya udongo. Kwa hiyo kwenye Agano la Kale utakutana na vitu kama hivyo. Lengo kama tukitaka kutakasa kitu chochote ama kukihalalisha kitu katika ulimwengu wa roho, tulitakiwa kukiweka kwenye madhabahu. Hebu ngoja nikuonyeshe kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 17:11. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyao upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kwa hiyo damu sio madhabahu, damu ni kifaa kilichoko kwenye madhabahu ambacho Mungu anatupa sisi tukitumie katika kujipatanisha na mambo fulani. Kwa hiyo Mungu anasema nimewapa damu juu ya madhabahu, nimewapa damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwa maana nyingine, hiyo damu iliyoko juu ya madhabahu ukiichukua na ukaitumia inakuwa na nguvu kuliko damu nyingine yoyote ya kawaida. Kwa hiyo ili damu iwe na nguvu ni lazima iguse madhabahu. Kwa hiyo ukiichukua kutoka madhabahuni ukaenda kuitumia inaleta tija, inaleta matokeo. Ndio maana yangu, nataka niseme hivyo kwamba ziko damu nyingi. Kuna ng'ombe wanauawa, mbuzi wanauawa, lakini huwezi kuchukua ile damu ya mbuzi aliyeuawa labda buchani kwa mfano, anakochinja ng'ombe na mbuzi na kondoo, ukaenda ukachukua ile damu ukasema uende ukaitumie kwamba labda inaweza kaleta matokeo. Inaweza isilete matokeo. Lakini damu iliyogusa madhabahu italeta matokeo. Na matokeo yenyewe ni kwamba kwa mfano kwenye Yohana, ngoja nionyeshe hapa kwa mfano kwenye Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Aliwapa uwezo, aliwapa uhalali wa kisheria kufanyika watoto wa Mungu. Lakini sasa hawa ambao wamefanyika watoto wa Mungu wanatakiwa kuwa na nguvu za kuishi kama watoto wa Mungu duniani. Manake mimi nimezaliwa Tanzania, mimi ni raia wa Tanzania kwa katiba.
Kwa sheria, kwa sababu nimezaliwa Tanzania. Inawezekana wazazi wangu walitoka mataifa mbalimbali, lakini nilipozaliwa Tanzania nahesabika kuwa raia wa Tanzania, hata kama babangu ni Mkenya na mamangu ni Mnyarwanda. Kwa hiyo uwezo maana yake uhalali wa kisheria. Sasa mimi kama ni mzawa wa Tanzania, ninatakiwa sasa nizalishe, nistawi katika Tanzania. Kwa hiyo kuwa raia hakukupi wewe wepesi ya kwamba utafanikiwa katika taifa hili. No, inatakiwa uweke juhudi, utumie muda vizuri, utumie rasilimali zilizopo vizuri uweze kufanikiwa. Kwa hiyo unapozitumia ndio inaitwa nguvu. Kwa hiyo uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu haunipi moja kwa moja nguvu za kuweza kuyaishi maisha kama mtoto wa Mungu. Ndio maana yake. Sasa nguvu zitatokea madhabahuni, na hizo nguvu zitaweza kunipa mimi ndani yangu shauku ya Mungu, kuomba na kuishi, kwa sababu ndani ya nafsi yangu, kama Paulo anavyosema mahali fulani, anasema kwa maana ndani ya mwili wangu halikai neno jema. Unaona? Alafu kuna mahali pengine anasema kwamba lile nitakalo kufanya nashindwa kulifanya, lakini lile nisilolitaka nalifanya kwa wepesi. Kwa hiyo ili uweze kuyafanya ya Mungu ni lazima upokee nguvu, na nguvu yetu sisi wa Kristo ni msalaba, na msalaba unafanya kazi mahali popote utakapokuwapo, ukiwako Marekani, ukiwapo India, ukiwapo wapi, Tanzania na mahali popote inafanya kazi. Ni wewe tu kujiconnect kwa imani. Umeme upo, lakini wewe unatumia waya zako kujiconnect kwa njia ya imani. Lengo la madhabahu ni kuachilia nguvu, ili yale ambayo hatuwezi kuyafanya kwa sababu ya unyonge na kwa sababu ya historia tuweze kuyafanya, na ndio lengo la madhabahu. Na Wakristo, ngoja niseme kwenye Agano la Kale kwa mfano, ngoja nikuonyeshe kitu kwenye Agano la Kale. Sio vibaya kuiga mfano huu. Kwenye kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 24 na 25, Mungu anasema hivi: utanifanyia madhabahu ya udongo. Kifaa kitakachotumika hapo ni udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake. Yaani ukitaka kutoa sadaka utaziweka juu ya madhabahu, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Anasema kila mahali utakapoisikia sauti ya Mungu utajenga madhabahu. Kwa nini amesema hivi Mungu Baba? Twende kwenye Mwanzo sura ya 12 mstari wa 7 na wa 8. Mwanzo 12 7 na 8. Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kwa hiyo Abraham hakutokewa mahali pengine, alitokewa kwenye hii nchi aliyoambiwa ahamie. Sasa ndio Mungu anamwambia kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, manake kila mahali nitakapoongea na wewe utajenga madhabahu. Na hiyo ndio huwa nawaambia na watu wengine kwamba ukiota ndoto nzuri, unapoamka asubuhi, chukua sadaka, mwambie Baba, ndoto niliyoiota usiku nimeifurahia sana, na kwa hiyo ninakuja mbele zako kwa jina la Yesu, ninatoa sadaka hii ili kupokea hiyo ndoto, na ninaomba hiyo ndoto iwe halisi kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Kwa hiyo ile sadaka unaweka kwenye bahasha, then unapeleka kanisani kwenye madhabahu. Hilo ni jambo ambalo natamani watu waelewe. Tunaenda tena kwenye mstari mwingine kule kwenye Kutoka 20, 24 na 25, ule mstari wa 25. Nawe ukinifanyia madhabahu ya mawe, hutaijenga ya mawe yaliyochongwa, kwa kuwa ukiwa wewe umetumia chombo chako katika kuichonga, umetia unajisi. Kwa hiyo hii ni madhabahu ya pili kwa kutumia mawe. Kwa hiyo sasa wewe utajitahidi kwamba okay, ngoja basi nichukue mawe, lakini nitachukua mawe kiufunuo. Kwa mfano wewe umeanzisha huduma labda kwenye mkoa fulani, basi utaamua kuchukua mawe maeneo 7. Utachukua jiwe la kwanza upande wa mashariki, afu upande wa kaskazini mashariki, upande wa kusini na kuendelea. Na unaweza kaamua kwamba ngoja jiwe moja moja nitaliombea kipekee, kwamba jiwe la kwanza linawakilisha roho ya Bwana Mungu, jiwe la pili linawakilisha roho ya hekima, jiwe namba 3 linawakilisha roho ya ufahamu, jiwe namba 4 linawakilisha roho ya shauri, jiwe namba 5 linawakilisha roho ya uweza, jiwe namba 6 linawakilisha roho ya maarifa, na jiwe la 7 linawakilisha kumcha Mungu. Kwa hiyo unaweka hayo mawe Wewe mwenyewe unayejenga madhabahu ndio unayepaswa ujue nini unachokifanya. Lakini kama Mungu amekupa kwamba wewe huduma yako itahudumia Tanzania nzima, unaweza ukaamua kuchukua jiwe moja moja kutoka kila mkoa, hata kama utakawia, lakini lazima uhakikishe unafikisha mawe matano. Na wewe mwenyewe ndio unajua kwamba hili la mkoa wa Mara, hili la mkoa wa Mwanza, hili la mkoa wa wapi, unarundika hayo mawe yote yanayowakilisha taifa lako, kwa sababu Mungu amekwambia, amekupa mipaka ya Tanzania nzima. Kama amekupa Afrika, wewe mwenyewe unajua nini utakachofanya. Itabidi ufanye juhudi kama ni kweli, na Mungu atakupa uwezo wa kufika mataifa yote Afrika. Utaenda kuchukua jiwe moja moja kutoka katika kila taifa la Afrika. Ama unaweza kaenda kuchukua udongo. Kwa mfano ule mstari wa 20 anasema utanifanyia madhabahu ya udongo. Kwa sababu kama Mungu amekupa huduma ya Tanzania nzima, basi utachukua udongo Mtwara, Lindi, Ruvuma, Njombe, Iringa, Mbeya, Songwe, Katavi, Rukwa, utachukua kote, Kigoma, Pwani, Dar es Salaam, Unguja, Pemba, unachukua ule udongo unaulundika kwenye madhabahu yako. Sasa hiyo ni kanuni nyingine. Lakini pia kuna mahali ambapo Mungu alimwambia nani? Alimwambia Musa, akasema kwenye Kutoka 25, akasema utafanya madhabahu ya mti wa mshita. Kuna kwenye mstari wa 23 anasema Kutoka 25:23, nawe fanya meza ya mti wa mshita, urefu wake utakuwa dhiraa 2 na upana wake dhiraa 1 na kwenda juu kwake dhiraa 1.5. Afu akasema uifunike kwa dhahabu. Uifunike kwa dhahabu ndani na nje. Kwa alitoa maelekezo marefu sana kwa habari ya madhabahu. Sasa madhabahu, ulimwengu wa roho huwa unaamua madhabahu gani ujenge. Kwa hiyo items ama vitu ambavyo unaweza kuvitumia kwenye madhabahu ni kama hivyo nimekwambia mawe, lakini kama wewe umepewa huduma. Ila unapoomba, kwa mfano mimi na wewe, kwa sababu sisi maisha yetu tunaishi kwa imani. Kwa hiyo utatumia imani, utatumia imani. Imani katika alichokifanya Yesu, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo nataka hata kama ukiweka madhabahu kwenye huduma yako, lakini lazima wewe uelewe hiyo madhabahu unayoiweka kimwili ina mahusiano na madhabahu ya kiroho. Yaani kwa hiyo madhabahu tulizonazo sisi ni kama minara ya simu. Kazi yake ni kupokea mawasiliano kutoka kwenye eneo husika ambako ndio kuna yale mamitambo makubwa yanayopokea mawasiliano kutoka huku na kule. Kwa hiyo na mbinguni ndiko iliko madhabahu kubwa ambayo iko mbele za Mungu Baba kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo ni lazima sisi tujiunganishe na hiyo kwa njia ya kutafakari, kwa njia ya kufikiri. Kwenye kitabu kile cha Wakolosai sura ya 3 anasema ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko. Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 4. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kwa hiyo sisi katika roho tunayo madhabahu ambayo hatutegemei hizi madhabahu ambazo wanazitega. Wakitega miti hapa duniani hawawezi kutupata, wakitega mawe hawawezi kutupata, wakiweka udongo hawawezi kutupata, kwa sababu sisi maisha yetu yamefichwa katika roho na tunayaishi kwa imani, na imani ni uhakika. Kuna wakati niwahi kufafanua habari ya imani nikasema, kwa mfano mimi nimezaliwa katika familia ya kina Mwabukusi. Kwa hiyo nilipozaliwa kwenye hii familia nina uhuru wa kuingia na kutoka kwenye hiyo familia. Na wazazi hata kama hawakupanga kunizaa, lakini wakajikuta wananitafutia chakula, wananitafutia nguo, wananipeleka shule, wananilisha. Na anayewalipa mshahara ni nani? Hakuna anayewalipa mshahara. Mimi siwalipi mshahara. Lakini wanajikuta tu akiamka tunawajibika kwa huyu mtoto. Nikiugua wananipeleka hospitali. Ndio tafsiri ya imani. Kwa na imani inatuweka kwa Mungu. Inapotuweka kwa Mungu hatujiulizi ulizi kwamba hey, hivi mimi ni Mwabukusi ama sio? Sikuwahi kujiuliza mimi, wala baba wala mama hawakuwahi kukaa na kuniingiza darasani kusema Kristiani, wewe ni Mwabukusi sasa, wewe ni wa nyumba hii, kwa hiyo ukiwa na shida ya chakula njoo. Imani inafanya hivyo hivyo. Ulipomwamini Yesu tu, wewe ukawa mzawa wa mbinguni. Sasa watu wengi wana struggle hapo, lakini hakuna mtu alitokea. Wala mimi sikuwahi kumwambia baba, nimefika darasa la kwanza sasa naomba ukaniandikishe shule, ama baba, naomba chakula. Yaani unakuta wao wenyewe wanahangaika na hakuna anayewalipa. Kwa hiyo hiyo ndio imani. Kwa kadhalika na sisi tunapokaa katika Kristo tuna imani. Kwa hiyo madhabahu ya Kristo Ama madhabahu ambayo Mungu Baba ametupa inatusaidia sisi sote kuweza kupokea nguvu za kutuwezesha kuishi kwa kile kiwango ambacho Mungu Baba amekikusudia. Hiyo ndio nataka kila Mkristo aelewe kwamba kutokea madhabahuni tunapokea nguvu. Kwa hiyo kama Mungu anatutaka tuwe watakatifu, madhabahu ipo ili kutupa sisi nguvu ya utakatifu. Kama tunataka tuishi maisha fulani ya mafanikio, madhabahu ipo ili kutuwezesha sisi. Okay, ngoja nikuonyeshe kitu kwenye kitabu cha Kutoka 29:35 mpaka 37. Anasema hivi: ni hivyo utakavyowatendea Haruni na wanawe sawasawa na hayo yote niliyokuagiza. Utawaweka kwa kazi takatifu siku 7. Kila siku utamtoa ng'ombe wa sadaka ya dhambi kwa ajili ya upatanisho. Nawe utaisafisha hiyo madhabahu hapo utakapofanya upatanisho kwa ajili ya hiyo madhabahu. Nawe utaitia mafuta ili kuitakasa. Utafanya upatanisho kwa ajili ya hiyo madhabahu muda wa siku 7 na kuitakasa. Ndipo madhabahu itakapokuwa takatifu sana. Kila kitu kiigusacho madhabahu kitakuwa kitakatifu. Kila kitu, kila item itakayoigusa madhabahu itabadilika na kuwa takatifu. Kwa hiyo madhabahu kazi yake nyingine ni kutakasa. Kwa mfano, kama tungekuwa tunalisha watu chakula cha Bwana, basi kile chakula cha Bwana tukikiweka madhabahuni, kama madhabahu inafanyiwa kazi kwa kufuata maelekezo ya kiroho, basi madhabahu ingetakasa mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Kama tuna maji ya ubatizo, kama madhabahu inaheshimiwa kwenye kanisa lolote ama kwenye huduma yote, tukiweka yale maji tukawabatizia watu, yale maji yangeachilia upako kwa wale watu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nataka kusema kwa habari ya madhabahu. Na watu wengi hawaelewi umuhimu wa madhabahu katika ulimwengu wa roho, hawaelewi. Na kwa sababu hiyo hata makanisani utakuta watu wanapanda madhabahuni kiholela tu, kila mtu anapanda madhabahuni. Watu ambao wana dhambi wanapanda, wachafu wanapanda, waongo wanapanda, na wanaosafisha madhabahu nao pia hawajui, wanasafisha tu kwa sababu ile madhabahu haina chochote. Lakini kama madhabahu imetulia, mtu akipanda pale, siku hizi nasikia watu wanapeleka hata uchawi kwenye madhabahu. Kwa hiyo mimi ninachotamani, nataka tuelewe kwamba tunayo madhabahu ambayo Mungu Baba ametupa katika Yesu Kristo. Mungu Baba ametupa madhabahu ya ushindi. Na kwa hiyo na watu wengi wamefungwa na madhabahu. Wengine wamefungwa na madhabahu za ukoo, wengine wamefungwa na madhabahu za makabila yao, wengine wamefungwa na madhabahu za makanisa yao, na wengine wamefungwa na madhabahu ya taifa lao. Baba, tunakuja kwako tena wakati huu katika jina la damu ya Yesu. Wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Tunapofafanua neno hili Bwana, ninaomba Roho wako Mtakatifu, yeye ambaye ni msaada mkubwa kwenye maisha yetu, kutupa sisi uwezo na nguvu, atusaidie kuweza kuitumia madhabahu ya Yesu Kristo ili sisi tupokee vitu vyote ambavyo tulinyang'anywa na fursa zote ambazo tulipokonywa na ufalme wa giza. Nasi tunaomba kwa jina la Yesu utupatanishe na mafanikio yetu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ubarikiwe na Bwana.